Bwana Yesu asifiwe. Natumaini mnaendelea vizuri. On my side I'm doing great. I say Bwana, hebu sikiliza, naomba masikio yako. Ujumbe muhimu sana sana, naamini utawaponya wengi. Kuna aina za message za hivi huwa nazipata sana, lakini ngoja leo mtusome wote, hii moja inatosha kufikisha ujumbe ambao nataka kuwapa sasa. Mtu anasema Bwana Yesu asifiwe mtumishi, dada Catherine, shikamoo, marhaba. Samahani kama nitakuwa na kukwaza, una grow sana, naomba unisaidie ushauri wa cosmetics, nimekuwa muhanga. Nafikiri anamaanisha sijui mavipodozi hayo yatakuwa labda yanamkataa au labda machunusi ama some, if I'm not mistaken maybe. Anasema natamani ngozi yangu igrow, sijui cha kujipaka kwa kuhofia baadhi ya vipodozi. Asante dada, Mungu akubariki, amina. Kwanza mimi kiukweli Mungu hajaniita kwa ajili ya kushawishi watu mambo ya kuglow glow kwenye ngozi. Mimi sio mtaalamu wa hayo mambo na siuzi vipodozi ama nini, lakini point yangu naomba niseme kama ifuatavyo. Wapendwa, msijikite sana kwenye vipodozi, kwenye kujipodoa, kwenye kujichubua. Saa nyingine angalieni mienendo yenu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kupata afya njema, kuwa na ngozi nzuri, kuwa na uso mzuri, sio mpaka ujipodoe, ni kumcha Bwana. Mwingine atasema huyu anaongea nini? Amna, Biblia imeandika hivyo. Umeona? Kugrow hakuletwi tu na kupaka maparachichi na kunywa juisi na kula nyama choma na kula nini. Saa nyingine tujitengeneze njia zetu. Sina maana huyu aliyenitumia huu message ni mdhambi, no? Lakini wengi wetu. Twende kwa step moja. Mithali 3, nitaanza mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema hivi: katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Sawa. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu, itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani pako. Kumbe kupata afya njema, kugrow, kuwa na afya nzuri, mifupa mifupani kwako kuwa imara, saa nyingine ujiepushe na uovu. Biblia imeandika hivyo. Kwa hiyo jamani, sio kila mtu ana grow mkafia anapaka mafuta ya mawese. No, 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 no. Lakini kuna watu mpunguze roho mbaya. Kuna watu na ni wapendwa, yani muda wote mna chuki. Usione mtu amependeza, usione mtu kabarikiwa ni chuki, au mtu akikukwaza unaliweka kwenye moyo. Saa ngapi utakuwa na uso mzuri? Saa ngapi utakuwa na baby face? Saa ngapi utakuwa na uso wa nuru? Kuna watu hata mjipake vipodozi vya milioni vinadunda tu. Kuna watu hata mnywe juisi za michicha asubuhi, mnywe maziwa, muogee maziwa, hamwezi kupata nuru kwa sababu ya vitu ambavyo mnashikilia. Umeona? Biblia imeandika katika kitabu cha Mithali, ngoja niwasomee 15 mstari wa 30. Biblia inasema hivi: mng'ao wa macho huufurahisha moyo, habari njema hunenepesha mifupa. Kutwa habari za umbea, kutwa habari za kusengenya watu. Saa ngapi utanenepa? Saa ngapi utanawiri? Hebu pendeni kupokea habari njema za baraka jamani. Lakini pia kitabu cha Mithali 15 mstari wa 13, Biblia inasema moyo wa furaha uchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho upondeka. Moyo wa furaha unachangamsha. Ukiwa mtu wa furaha, mtu wa amani, ngozi ita glow tu. Sasa we muda wote ni huzuni, ni eka, eka. Saa ngapi uta glow mpendwa? Kwa hiyo moyo saa nyingine wa furaha uchangamsha uso. Kwa hiyo sometimes unamuona mtu amechangamka huko ukafikia na glow, unafikia anatumia cosmetics makali manini. Amna, amna, amna. Ni moyo wa furaha, amani ya Bwana. Ukiwa na kujifunza kujiepusha na uovu ili tumpendeze, miili yetu iwe na afya kama Biblia ambavyo inasema hapa. Jamani wapendwa katika Bwana, inawezekana kuishi maisha ambayo hayana dhambi. Mtu atasikia, Catherine, haiwezekani, wewe ni malaika. I'm not. Lakini Biblia imesema hivyo. Ni sisi tunashindwa tu kutofautisha dhambi, maisha ya dhambi, nani mapungufu na maisha ya utakatifu. Inawezekana kuishi maisha matakatifu, ila kila mtu ana mapungufu. Sasa watu tunachanganyaga mapungufu na utakatifu. Hakuna aliye mkamilifu hata mmoja, Biblia imesema hivyo. Lakini inawezekana kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu kwa uwezo wa Mungu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Inawezekana. Kuna Tofauti kati ya mapungufu na dhambi. Kwa mfano mwingine amezoea kuamka asubuhi, basi akiamka asubuhi, mwingine akiwa anachelewa labda anaamka saa 2 saa 3 kutwa kumsimanga, hata kama sawa mtu unapaswa kuamka asubuhi, ndio udhaifu wake huo. Hakuna sehemu Biblia imeandika kwamba mtu akiamka saa 2 aenda motoni, hamna. Au mwingine jamani, hata katika usafi, kazoea, anafanya usafi masaa 2, ndio udhaifu wake huyo. Wewe naye yani usafi kidogo masaa 2, mimi naweza nusu saa tu nikishamaliza. Hakuna sehemu imeandika mtu jamani anayefanya usafi masaa 2 kwa ukilinganisha na mwenzake wa dakika 10 ataenda motoni, haipo. Ndo mapungufu yenyewe. Hata hasira, tumeambiwa tuwe na hasira lakini tuwe na kiasi. Umeona, utakuwa na hasira lakini utakuwa na kiasi. Baadaye Biblia inasema jua lisichwe hujapatana na mshtaki wako. Hata kama hataki ama hayuko tayari kupatana na wewe, we msamehe kwenye moyo wako, songa mbele. Sio lazima mshikane, sio lazima mkumbatiane, yani mfatane fatane. As long as kwenye moyo wako Mungu mwenyewe anathibitisha na una amani kabisa, mimi nimemsamehe simchukii fulani hata kama hataki urafiki na mimi sawa, kwa sababu Biblia imetuamrisha upendo. Hakuna sehemu tumekomandiwa friendship, tumelazimishwa friendship. Sijui unanielewa vizuri. Hayo ndio mapungufu. Sijui. Sasa wewe toka hapa nenda kabake au kalawiti mtoto au lawiti tu mtu yoyote au ua au fanya chochote. Ukamatwe na polisi useme jamani mimi ni mpendwa jamani, huwa na mapungufu ya kuua, unaenda jela. Jifunze kutofautisha mapungufu na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujumbe wa leo jamani, kumcha Mungu kuzuri, kutamu, utaglow. Utaglow bila hata kufuata diet za Dr. Jarabi, utajikuta tu una grow, kwa sababu uovu utakuepusha. Hautokunywa pombe, hautodanga, hautofanya ushoga, hautofanya usagaji, hautakuwa mchawi, hautakuwa mshirikina, hautakuwa muongo, hautakuwa msengenyaji, Hautakuwa mgomvi, hautakuwa mtukanaji. Maana kuna watu mna midomo michafu jamani, na dhambi, kutukana ni dhambi. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:9 ule mstari wa 10 kwamba na watukanaji hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukimcha Mungu utakuwa na roho mbaya, hautakuwa ni mtu wa chuki. Yaani utakuwa unatabasamu, uwe na hela utatabasamu, usiwe na hela. Yaani kuna amani fulani hivi unaipata ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jamani, binti ambaye umeniomba ushauri wa cosmetics, no, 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 mimi sijui hata hayo mambo. Mimi vipakapaka ambavyo navitumia ni vya kawaida, napenda tu kunukia vizuri na sijatumia filter jamani, okay. So sawa mwanamke utajipakapaka, lakini sina vitu vya kusema eti vikufanye ngozi sijui ni. Acha uovu, mche Bwana. Kumcha Bwana jamani kunapendezesha, kunanawirisha jamani. Mimi kiukweli nimenawiri kwa neema ya Bwana. Hallelujah. Kuwa na jioni njema. I bless you in the name of Jesus Christ. I pronounce protection and blessing to you in the name of Jesus Christ. And I cover you by the blood of Jesus. Bye bye.